E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Nicole. Tuko hapa na mwanadada Nicole. Hizi ni video ambazo Nicole bwana amezipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ni baada sasa ya kuwa amefanya zake surgery na huu ndo muonekano wake kama ambavyo unauona, huo ndo muonekano wake Nicole bwana, vitu ambavyo kavipunguza kwenye mwili wake amevielezea kuwa bwana alichokifanya ni kupunguza ukubwa wa tumbo lake, yani unene wa tumbo lake, kwa sababu anadai kuwa mwili wake ulikuwa ni tumbo lake lilikuwa ni kubwa sana kutokana na kuwa alikuwa anakula raha zilizopitiliza. Kwa hivyo akajikuta ameharibu tumbo lake linakuwa kubwa. Lakini pia amepunguza maziwa, ambapo anadai kuwa alikuwa anapata maumivu ya mgongo kutokana na kuwa na maziwa makubwa, unaona bwana. Lakini kwa sasa amebakiza ziwa kama la mtoto wa miaka 16 aliyebarikiwa ziwa la kusimama. Anasema kwa maana watoto wa miaka 16 sasa hivi unaweza kukuta ni kama wana miaka 30 maziwa hayo. Kwa hivyo hivyo ndo vitu ambavyo amevipunguza. Anasema amepunguza uzito wa mwili na ataendelea kupunguza, lakini pia amepunguza maziwa. Anasema alikuwa anampatia maumivu ya mgongo. Anasema nilizaliwa na tishu za maziwa nyingi sana, nikahisi nitapata aueni nilipoyafanya. Anasema ila bora nimepunguza kabisa na kusimamisha tu milele. Anasema I'm so happy. So anasema alivyosimamisha hivyo ni milele. Kwa sababu kwamba Mungu Baba wa mbinguni mbariki baba huyu, mama huyu, kaka huyu, dada huyu anayesoma komenti hii. Yoga sasa kwamba very beautiful work. Anasema sister, ukiweza punguza mikono. Anasema in the future I love you so much. Nicole akasema sina mikono kabisa, na kwa wanaonijua Mungu kanipa mikono, tumikono tuzuri sana. Anasema ila siku ya kwanza hadi ya tano baada ya surgery ni rahisi kuvimba mikono sababu ya inflammation, ila sasa imerudi kama kawaida. Lakini pia mwili wangu ni wa kuvimba hasa nikichoma sindano kama unaona video zangu zilizopita nimevilia kiasi nishapona. Nimevilia kiasi nishapona. Maana gani hapa? Anasema mikono wanayo wanawake waliojisahau. Anasema wanafukia michakula kama kenge. So hapa anasema Nicole kuwa mamikono hayo maneno wanayo wanawake ambao wamejisahau wanaokula machakula na kufukia kama kenge. Huyu akaja akasema hapo bado kuchonga kichogo tu sasa. Nicole akasema kwamba nina kakichwa kazuri tamaa. Anasema kwamba nina kakichwa kazuri kama Tahira. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje wenye hivyo vichwa tuko wengi sana na tunavimba navyo. Haya. Huyu akasema pia kwamba urudi sasa jamani. Huyu akasema kwamba nisharudi mwaya, mvua hizi unataka nitoke nje niteleze kwenye mahusiano kwa tajiri. Kwamba anasema nisharudi mwaya, mvua hizi unataka nitoke nje nitelezee kwenye mahusiano kwa tajiri yoyote. Anasema mniseme vibaya ama hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema kuwa umependeza sana. Huyu akasema kwamba Nicole akasema kwamba sikupingi dadangu. Huyu akasema kwamba Nicole hivi unajua hivi una hivi anasema kwamba Nicole hivi sijui unataka nini kwa kweli. Nicole akasema eti nataka korodani za babako. Da, huyu akasema kwamba Nicole asante, unavyokuja ndivyo unavyopokelewa. Hongera sana dada kwa surgery. Nicole akasema asante sana. Asante sana. Asante surgery mwaya. Sasa kwamba mashallah ukweli usemwe umependeza mno mama. Nicole akasema thank you so much my sweetheart. Kwa sababu kwamba mbona naona hips kama zimezidi hivi, anasema ila usoni umekuwa somwa. Nicole akasema no, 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 sijagusa kabisa mwili wangu wa chini, sijaongeza hips wala makalio kabisa. Unaona bwana, so Nicole ndivyo alivyojibu hivyo.
Huyu hapa anasema alhamdulillah, Nicole akasema warahiman watulula. Huyu akasema kumpendeza sana Nicole. Kumbe Nicole ni Muislamu au Joyce? Joyce si Mkristo. Huyu akasema kwamba kwani unahangaikia nini? Huyu akaja akasema mimi nahangaika. Anasema utakuwa hunijui vizuri. Mungu amenipa watu na baraka tele milele. Huyu akasema pia kwamba what have you done? Anasema umeongeza shingo au? Nicole akasema no. Anasema I did chin lipo. Chin lipo ndo nini? Anasema nothing much. Huyu akaja akasema kuwa umependeza sana. Nicole akasema thank you so much. Umependeza sana dada Jamaica, dada wa Jamaica. Nicole akasema thank you. Umewaka sana. Huyu akasema kwamba tuwekee before and after. Huyu akasema pia kwamba we ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba she is fine. We love you so much Nicole. Huyu akasema kwamba naona umeenda kujichonga zaidi. Huyu akasema pia kwamba yani umetoa yale manyonyo uliokuwa nayo unamrushia shemeji kwa nyuma, umeweka ya kupamba, umeweka ya kumbana pumzi, akitaka kukunyonya shingo, kwamba kukunyonya, anasema shingo kweli umedhamiria kumuua shemeji yetu. Sijui ameandika nini hapa. Maandika sijui nini huko. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema umependeza sana. Jamani mnavyohangaika kama hamtakufa na kuzikwa. Anasema ardhini tena futi 6 na kama hamtaoza na kuliwa na funza vile.